Chama cha walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA kwa ushirikiano na kaunti ya Homabay kimeanza mchakato wa kutoa mafunzo na ushauri nasaha katika shule mbalimbali za wasichana kama njia moja ya kukabiliana na mimba za utotoni. James Latano sasa anaarifu.
Ni kongamano lililodhaminiwa na serikali ya kaunti ya Homabay maarufu kama Governors Camp lililowaleta pamoja wanafunzi zaidi ya 3,000 kutoka shule mbalimbali katika kaunti ya Homabay. Maudhui kuu ni kupiga msasa mbinu ambayo inaweza tumiwa kukabiliana na jinamizi la mimba za utotoni.
We brought you so that you can see the world with lenses that are beyond your own. We brought you so that when you go back to your school, you have a different viewpoint of life from what you had when you came. We've had the girls who spoke here, the girls from Godmarera, the girls from Ringa, the girls from Asumbi, the girls from the other places. We hope that today opens your eyes to see that you can become whatever you want. Nothing can limit you from becoming what you want to become.
Also, mentors who are a living example to what a girl should be, so that they aim at a better future. It is going to drastically reduce teenage pregnancy, and I'm assuring you that in the next 3 to 4 years, our girls will be different. And most of them are also now being challenged positively to move the professional line, because our leaders, and especially in this county, you find that most of the leaders are women. So they have something to borrow and behave and act like them.
Mimba za utotoni zimesalia kizungumkuti katika kaunti ya Homabay, huku takwimu zikiorodhesha ya pili kwa wingi wa visa hivyo nyuma ya kaunti ya Narok kitaifa.
As you grow as young women, ask you to become professionals, I pray for you that may your attitude determine your altitude.
Na kulingana na upataji wa mimba katika mtoto msichana katika Homa Bay County ama jimbo la Homa Bay ni kitu ya kushangaza sana, kwa sababu ni kwa vile wasichana waliacha nyuma hapo mbeleni, lakini sasa kwa vile tumepata mheshimiwa, tumepata governor mama na mbunge pia wa Rangwe ni mama, tuko na Millie Odhiambo mama, nina hakika ya kuwa vile ameanza, ninaona mimba itakuwa kwa idadi ya chini sana na wasichana wataenda na masomo yao vizuri sana katika jimbo la Homa Bay.
Lengo lao kuu ni kupunguza idadi ya wasichana wanaotoroka shule kwa sababu ya kupachikwa mimba. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.